Mara nyingine tena nakutana katika viwanja vya kimichezo na hapa nipo katika mkoa wa Morogoro, mkoa ambao unaenda kuhosti mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Simba, mchezo ambao Simba anaenda kujiuliza tena kwa mara nyingine tena baada ya kutoka matokeo ambayo ya kushangaza kidogo katika mkoa wa Mbeya. Sasa amekuja mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kujiuliza tena, na sisi kama Ayoma TV tumefika mapema kabisa katika mkoa huo Morogoro kuhakikisha kwamba tunapata kila ambacho unastahili mtazamaji wa Ayoma TV. Nikwambie tu usikose kusubscribe channel ya YouTube pamoja na kufollow mitandao ya kijamii kama Ayoma TV pamoja na YouTube kwa jina la Ayoma Media ili kupata kila kinachotoka kutoka Ayoma TV. Na hapa mtazamaji, mimi nipo na mashabiki wa Simba kuelekea mchezo huo dhidi ya Mtibwa Sugar. Habari yako brother?
Bana, mimi niko poa blaza.
Hebu tuambie Simba hii unaionaje Simba hii?
Bana, hii Simba nikwambie kitu blaza. Kwa na kikosi kilichosimama katika network. Kwa hiyo mimi siwazi kwa sababu nina amani na Simba yangu, na ushindi na Simba yangu, na kila kitu kwa kujivunia na Simba yangu.
Uwanja wa Manungu muda mrefu sana kucheza pale.
Uwanja wa Manungu hawatoki baba, hawatoki, asikwambie mtu. Uwanja wa Manungu hawatoki. Hawatoki ninavyokuambia hivyo. Hata wajipange vipi kwa uchawi, kwa nini hawatuwezi?
Sija katoka kama yale ya Sokoine.
Hapana, nakwambia kitu kimoja tu baba. Simba ni Simba, Simba ni timu kubwa. Ujue siku hiyo walituletea uvaragizi na ndio maana tukafungwa. Lakini ile mechi kama unakumbuka tulishafanya uvaragizi mwingi sana. Na
Bwana brother, mambo vipi?
Safi kama kawa.
Shabiki wa mnyama.
Ah, ndege tena hiyo hatari hiyo. Yaani sisi tunapaa tu. Yaani kama juu kungekuwa kuna guest tungepanga huko huko juu.
Simba hii inakupa raha.
Ah, Simba burudani bwana.
Mechi ya mwisho ililala lakini.
Ah, kufungwa kawaida moja mchezo. Hamna timu inashinda moja kwa moja. Bayern wenyewe wanakufa ije kwa Simba.
Mtibwa amepeleka ni machinjioni kule Manungu.
Mara ya mwisho kule mpaka wakafanya fujo tumepiga goli 3. Wakafanya fujo na uwanja kule tukavunja mabati yao. Leo tunaenda kuna ukuta kule.
Ah? Hakutishi Mtibwa.
Madaraja wamebomoa, sisi tunaambia tuna Golden Dragon, baba yuko mbele pale anambia dereva pitisha kuna tope hilo gari. Tunaingia uwanjani leo.
Mnakuja lini sasa hivi mnakutia hamasa? Wewe umejipangaje kama shabiki?
Mimi mapema, yaani mimi nakulala Manungu.
Tia hamasa pale.
Yaani leo hapo unaona hapa tunamaliza kazi sasa hivi. Baadaye tunachukua gari letu pale, tuna Golden Dragon. Unajua Golden Dragon si mchezo. Mjini Manungu hapa.
Unaenda kutia hamasa.
Yaani hatari.
Umemuona mtani lakini mtani kamkanda mtu tano.
Kafanya nini? Kafanya nini? Kawaida yake. Yaani kawaida yake mwanao akusumbui. Yaani mtoto wako, mtoto ndani ya nyumba akusumbua ya nini sasa? Chakula anamletea mimi kila kitu. Yeye asubiri, yaani ligi itasimama kwa ajili yangu mimi.
Naenda kumalizia kazi Moshi, anapiga kazi Moshi.
Moshi na Mungu awajalie.
Na Polisi Tanzania.
Mungu awajalie washinde. Ili mambo ya vizuri. Ila siku nitakayokutana na mimi ndo atajuta. Yaani atajuta.
Mbeya City alikusumbua. Mtibwa vipi Mtibwa?
Ah.
Huwezi kukaa pale Manungu.
Nakaaje sasa baba? Mpira una matokeo, kama nikifungwa sawa. Ila mimi naenda kushinda.
Shinde lazima.
Yaani na mvua itanyesha kubwa, si wanaweka mvua. Wao si wajifanya wachawi, sisi wachawi mara mbili yao. Sisi tunaitwa Lunyasi. Simba Sport inaitwa Lunyasi baba, kokote pale ili mradi kuna majani tunacheza.
Pia inaekwa chini.
Kama kawaida.
Pia kapeti.
Pass 10, 18, 20, 30. Yanga wameiga.
Basi milioni.
Yanga wameiga.
Ameiga pila nyasi.
Wameiga. Simba mchezo. Hivyo Simba unaijua. Yaani wanaitwa Lunyasi. Sisi Lunyasi sio jana wala juzi. Si mpira tunaweka. Umeelewa, mpira tunaweka chini, ndio maana tumemrudisha mwamba Lusaka. Kila tutamwambia Sako njoo, hatuchezi hivyo, hatukimbii kimbii ovyo. Tunagonga tunatembea, tunagonga tunatembea. Hiyo ndio Simba Sports. Umeelewa?
Mtani kaiga.
Mtani kaiga sasa hivi naye amemchukua kuna wachezaji wake wa Uganda yule Aucho eti naye kama Mkongo anaweka bleach. Mambo yale ya wanawake. Sisi tunataka mpira. Tugonge tugonge tusogee, tugonge tugonge tusogee. Mambo ndo hayo.
Yanga ameiga pila kapeti.
Pira biriani, Alkasusi mjani, mpira wa Simba unakaa na soda na juisi na nini unaangalia. Yanga unanunua soda ya 500 ile aishi. Wanashinda timu yao haiamini. Hawaamini kama wanashinda, ndio maana viongozi wanafanya kazi kubwa sana. Yaani wale watafika mbinguni wamechoka sana. Yaani wanafika mbinguni wamechoka, yule Ellis na wenzake mbinguni wanafika wamechoka sana, wapumzishe kidogo.
Wanasema ile hangover ya ubingwa bwana, mlipochukua mapinduzi kule mlipokuja huku bado mna kimwemwe cha kushangilia bwana.
Yaani mapinduzi si tumefanya kama warm up kwa ajili ya kimataifa, sio mechi na ligi na ligi jamani. Ligi mnachukua wenyewe. Tukitoka hapa tunaenda Kagera. Yaani 3 3 6 na kwanza bakia zile 5. Tunamsubiri leo tunamgonga na mwingine kimbele mbele akija tunamgonga. Tunachukua ubingwa yani.
Tupoteza point 5 tayari.
Kawaida, yani mpira lazima upoteze.
Baki 6.
Hakuna timu isiyopoteza. Hakuna timu isiyopoteza duniani.
Ndio maana nikwambia sisi tunaitwa Lunyasi.
Mtani anakuacha mtani, anakuacha mtani.
Naenda wapi sasa? Raundi ya pili haijafika.
Anakuacha kwa point.
Raundi ya pili bado kuna mechi zaidi ya 20 na chajo babu.
Pili wameshangilia sana kipigo.
Sikiliza, kushangilia kawaida yao. Siku zote tajiri akishuka maskini ndo anafurahi. Lakini tajiri mwenzake anamwambia mchoka, rudi hapa. Sasa sisi hapa tunaye mtu pale.
Clatous.
Jamaa Mungu nitakufa. Chama Mwamba Lusaka. Huyo Chama kwanza, Chama mwenyewe sasa hivi karudi anaanza kupambania namba. Anakaa benchi. Na watu pale. Yaani nina watu. Huyo Alibwali bado hajaonesha yani.
Hivi Chama na Aucho anamchagua nani?
Chama na Aucho bwana.
Nani kiungo?
Kwanza tuongelee kwa strategic.
Kwa mpira.
Chama inabidi kwanza umpe heshima yake. Chama ni midfielder bora, ni mchezaji bora mara mbili wa ligi kuu ya Tanzania Aucho. Mwaka jana mchezaji bora wa Uganda katoka Tadeo Lwanga, katokea wapi? Tadeo Lwanga wapi?
Simbazi.
Sasa je, haya huyo Aucho alikuwa wapi? Kama alikuwa bora angekuwa mchezaji bora wa Uganda. Uganda kuna wachezaji wangapi? Kuna watu zaidi ya milioni 40 lakini mchezaji katoka mmoja, Tadeo kutoka Simba. Nini tena kingine?
Simba.
Simba Sports lunyasi hao.
Inakupa raha.
Raha burudani. Yaani hiyo kesho njoo mwanangu, si upo kesho? Njoo Manungu pale uone burudani.
Kidogo raha kidogo karaha.
Kawaida.
Unavumilia.
Yaani kama mke nyumbani lazima kupe karaha kupe na raha. Yaani vyote vipo hivyo. Ukishavizoea kawaida, mbona mashabiki wa Arsenal wana enjoy ije kwa Simba?
Kama wapi pale Sokoine?
Sokoine, matokeo ya mpira. Yaani mpira una matokeo, usiende na matokeo yako peke yako. Yaani ukifungwa kubali, ukishinda kubali, ukisuluhu kubali, ndio timu yako unaiacha sasa. Yaani mkeo kakukera siku moja umwache. Sasa utakuwa mambo ya ajabu, utatiwa makofi kama kawaida.
Unavumilia. Unavumilia timu yako.
Lakini samahani, mara ya mwisho sinioji tena wakanitajia wachezaji wa Yanga bwana. Wachezaji ambao wachezaji wako 8 tu timu nzima. Wa Kongo wale na ule mmoja wa Uganda wachezaji hapa.
Hizo na Mkongo ule Inonga.
Beki bora Kongo. Kongo kuna watu wangapi? Kongo kuna watu wangapi? Watu zaidi ya milioni 40 lakini beki katoka huyo mmoja Inonga Baka Mwamba Yosa. Jamani hii Simba itaniua mwaka huu.
Inonga anakupa raha.
Inonga hatari. Mapinduzi mchezaji bora finali nani? Inonga Baka. Au kuna kingine cha kujibu?
Simba yako hiyo.
Beki bora Shabalala ligi kuu msimu uliopita yupo Simba. Mtu chuma yupo pale na Inonga Baka kulia na Shomari Kapombe pale mbele yao tena Tadeo Lwanga kapona, shughuli wanayo Mkude Tadeo. Kanute au sana katoto kadogo Kanute. Haya wanataka nini tena kingine?
Yanga msimu unaionaje?
Wana timu nzuri. Yaani Kuala Lumpur wana timu nzuri. Kuala Lumpur wako vizuri.
Umejipanga.
Ndio maana haraka ubingwa, yani liwalo na liwe, wananua, wanafanya hivi, wanatoa makafari ili mradi wachukue ubingwa. Sisi tushauchoka ubingwa au sisi tunataka ubingwa wa Afrika bwana. Tunaona tulete heshima.
Chukua mara 4. Chukua mara 4.
Sasa mara nne mtoto sasa hivi anaanza darasa ngapi? Alianza form 1 mpaka form 4 haijui kama Yanga bingwa. Wewe fikiria.
Hivi Yanga ile unaona sehemu gani imekuwa bora zaidi tofauti na misimu minne iliyopita?
Bwana Yanga wazuri bwana. Wako katikati pako vizuri pale. Wana mtu anaitwa Bangala yule Aucho, pale wako vizuri, wamejitahidi. Wamejitahidi.
Sehemu gani umepwaya?
Sehemu waliopoa kawaida yao yuko pale pale tu. Nafasi 800 wanatumia 2.
Namba 9.
Pale pale hamna kitu.
Mayele umuelewi.
Hamna kitu. Unamfananisha nani? Ana rekodi gani? Hebu niambie rekodi za Mayele zipi? Ana rekodi gani? Huko alikotoka afunga magoli mangapi?
14 kwa msimu Kongo.
Wapi? Ligi gani? Kongo wapi umeona wewe? Wapi umeona? Mayele amemwona na mechi ya timu ya taifa mpaka leo miaka 20 imepita ndo tunaenda tena Msimbazi pale.
Bwana brother umetisha. Habari yako brother, shabiki wa Yanga.
Mwanangu mwenyewe kama kaa.
Naambie brother.
Ah, fresh.
Naona Jangwani.
Da, wewe acha hii timu rafiki yangu hivi sana yani raha sana.
Yako inakupa raha msimu. Inakupa raha.
Raha sana ndugu.
Yanga ya nani hiyo?
Hii Yanga hii sio ya mtu fulani wala fulani. Timu ina muunganiko. Yaani timu unaangalia mchezaji wa kwanza na golikipa mpaka mshambuliaji namba 11. Haina kusema sijui huyu tunamtegemea huyu, hatutegemee mtu mmoja si. Timu nzima iliyosajiliwa tunaiamini, tuna imani na timu yetu.
Yanga ya Fiston Mayele.
Sio Fiston Mayele, Yanga ya wananchi. Ukisema Fiston Mayele unakosea, Yanga ya wananchi.
Yanga inatisha.
Vibaya sana. Yaani Yanga safari, yani Yaani sijui nisemeje.
Msimu huu tegemea nini msimu huu?
Msimu huu kombe la ligi kuu Tanzania bara nalichukua Zanzibar, nimechelewa. Ila Tanzania bara nalichukua.
La kwako hili.
Ila kwangu kabisa hamna mtu mwingine wa kulichukua. Jamaa si umeona Mbeya akashachelewa tayari. Anaenda hapo Manungu. Manungu tunaenda wenyewe tushamaliza tayari. Kila kitu safi. Madaraja 12 akivuka anachinjwa.
Manungu mshamaliza kila kitu.
Yaani alienda kule akapokea 3-0. Alienda kule safari anarudi tena Manungu. Na mashabiki kule nadhani walipoteza maisha kule kule Manungu, walifanya vurugu. Lakini safari tumeimarisha ulinzi, kila kitu safi. Manungu hapo.
Mshamaliza kazi.
Yaani kila kitu safi.
Safari ubingwa mapema sana.
Yaani vibaya sana, yani ubingwa safari tunatangaza mechi 10 zijazo.
Ha?
Yani kabla hata mechi 10 hazijaisha, sisi tushatangaza ubingwa.
Jeuri unaitoa wapi jeuri hiyo?
Jeuri tuna timu ya wananchi, timu ambayo kila mtu anaipenda. Wananchi wewe mwenyewe unajua wananchi wakosei.
Yanga Afrika msimu huu inaokosha wapi pale kwenye eneo la maeneo yote ya beki, kiungo na ushambuliaji?
Kuanzia golikipa sina ubabaishaji. Ukija katikati pale kwenye mabeki wale na wale mabeki watatu, sawa, sina ubabaishaji. Namba 6 na namba 8, yani sina hata pressure. Namba 7 nadhani mwenyewe unajua. Namba 9, 10 na 11 shughuli imeisha.
Umeona mtani lakini
Mtani nimemwona anasuasua saizi. Yani mtani, yani saizi kiasi cha gairo mtani.
piga mwingi.
Yani mtani saizi ni kiasi cha gairo.
Una maana gani?
Yani kwamba ukikeka jikoni tu kimeiva, ukikishika kinaburujuka. Mtani saizi yani.
Kutishi.
Yani atantishaje mwenyewe umeona anashangilia sare taifa. Yeye ni mtani wa kushangilia sare na mechi yangu mimi. Yani ile katoa sare wananyanyuka wanashangilia. Oh, huyo Mayele tumemzoea, unamzuia Mayele. Hujaangalia wengine walocheza, ina maana wewe unashangilia sare. Je, ushindi?
Umemwachia Mapinduzi lakini.
Mapinduzi hiyo tumechelewa. Wewe mwenyewe umeona Mapinduzi tumechelewa. Sisi tunakuja huku ligi kuu. Mwaka jana tulichukua, tunaangalia ligi kuu.
Mapinduzi umelala.
Sijalala mimi Mapinduzi.
Umelala.
Sijalala Mapinduzi.
Fainali ukaaga. Ukamwachia mtani.
Bahati mbaya tu nimeteleza Mapinduzi, nimeteleza, ila ligi kuu sitelezi.
Ligi kuu umejipanga.
Yaani nimejipanga vibaya sana baba. Yaani nimejipanga mpaka nimepitiliza yani.
Wanasema kama mnaongozaga msimu wa kwanza, duru la kwanza, duru la pili mnapoteana.
Yaani hayo nataka niseme ndugu yangu ni mazoea kwamba eti kwamba mwaka jana ulikula kiporo kikachacha tumboni, mwaka huu kiporo siku zote kinatofautiana. Kuna kingine unakitia chumvi, kingine uwekee chumvi. Kwa hiyo inategemea na kiporo cha aina gani. Kwa hiyo mwaka jana kwamba tuliteleza na mwaka huu tuteleza, wamechelewa. Wao wenyewe wana kiporo na Kagera hawajamaliza. Mbeya washateleza tayari. Mvua haijanyesha vile. Manungu hapo.
Kwa hiyo msubiria tu.
Mimi saizi nimekaa kwenye kiti kaka, naagiza soda tu.
Unanyatia kama fisi.
Saizi nakunywa vitu laini nikiwa nasubiria ubingwa kupewa.
Kwa hiyo akimaliza akaenda Kagera akirudi tayari ushatangaza ubingwa.
Yaani mimi natangaza ubingwa kwanza mechi na Manungu tu mimi namaliza ubingwa ndugu yangu. Kama unabisha nenda Tuliani, ukirudi utanikuta Msamvu nipo.
Umemaliza kazi.
Wewe ukienda Tuliani ukirudi utanikuta Msamvu.
Kwa kimtani.
Yaani wewe uko Manungu atoki. Nakwambia labda yani kama utavuka madaraja 12 wapa Yangani. Lakini kama wanavuka yale madaraja, kuna lango kuu lile la kuingia Mtibwa lipo pale. Wenyewe wanatembea peku kuvuka darajani. Nadhani utaenda huko utajionea. Wakivuka pale wanaume walibebwa mgongoni, walifanya huyo chama gani?
Wanakata usichama.
Chama cha Mapinduzi au chama gani?
Karudi.
Karudi upi?
Mwamba Lusaka.
Mwamba Lusaka upi tena? Wa mgodini wa wapi?
Mwamba wa Zambia.
Ah, huyo itakuwa somo huyo mzee karudi.
Platus.
Yani umechukua mtu umempeleka kule, Tuisila kabaki kule. Ina maana Tuisila sio mchezaji, ndo mchezaji.
Namba 17 mgongoni.
17 itakuwa 19 hiyo, mchezaji kapotea kule kwao huko. Yeye kaenda kule kashindwa kucheza, hajacheze bongo.
Karudi kwa ubingwa.
Ah, kwa ubingwa gani?
Raundi ya pili.
Itakuwa magazeti ya ubingwa hayo, sio nani.
Amemaliza kazi.
Hamna kitu hapo.
Hamna kitu.
Hamna kitu hapo. Wamepotishi Atantisha na nini?
Hakutishi chama.
Hajavaa kinyago hawezi kunitisha. Angevaa kinyago mimi angenitisha ndugu yangu.
Namba 8 pale.
Jamani, saizi kuna utawala Dr.
Ukikutana naye
Khalid Aucho. Hiyo namba 8 unaizungumzia wewe. Sijui unazungumzia kitu gani tena?
hivi Aucho na Chama anamchagua nani?
Baba, wewe mwenyewe unajua kabisa dokta ni daktari wa mpira. Watangazaji wanamtangaza ni dokta wa mpira. Chama alipewa mwamba tu. Huo mwamba sijui mwamba gani, ukichukua baruti nani unavunjika, lakini daktari unajua ni bingwa wa mabingwa, mwenyewe unajua tayari.
Bwana umeitisha ndugu yangu.
Shukrani ndugu yangu.
Wewe tegemea ushindi tu.
Yaani safari tunamaliza na nani?
Kwa Mtibwa.
Tunamaliza na polisi nani Arusha sijui Moshi.
Polisi.
Tukitoka hapo tunarudi na Mbeya City. Sawa? Dar es Salaam tarehe 23, tarehe 5 mwezi wa pili. Tukitoka tarehe 5 mwezi wa pili tunapumzika kama siku 16, tunakuja ya Mtibwa Sugar Morogoro. Uwanja tunacheza Jamhuri, tunaonyesha watani kwamba sisi ni watani zake.
Mnakimbia machinjioni.
Sisi tayari tushaweka mipango sawa. Yani wao ndio walikuwa wanaita ubishi, ndio maana tumewapeleka Manungu. Sisi tunacheza Jamhuri.
Yaani wewe tambua hilo, tusipocheza Jamhuri, yaani sijui nisemeje, nadhani mashabiki wapo hapa waje wanitafute mimi. Ile wananchi wanahitaji burudani, utaenda kuwapeleka Manungu kule.
Mnajipendelea.
Ile sio timu ya wananchi. Wananchi wanahitaji burudani, mechi inachezwa Jamhuri. Tukitoka hapo na Mbeya City tunakuja tunaenda zetu nani Kagera, Bukoba.
Bwana mwananchi umetisha.
Shukrani ndugu yangu.
Bwana poa.
Wao wanaongea sana kwa sababu wao wanaandaliwa kwa mabingwa safari hii. Mimi sijaandaliwa, mimi napambana kwa hali yangu. Sijaandaliwa, napambana kwa hali yangu na wachezaji wazuri, najiamini kwamba siwezi kupoteza mechi ya leo na mechi zote zijazo siwezi kupoteza tena. Nishajihakikishia ushindi, mimi ubingwa natetea safari hii.
Sasa kwa wapi Sokoine pale?
Sokoine pale nilikuwa yani kwa ujumla wenzetu kidogo nao walitia mkono wao. Yani wao wanatia mkono kwa sababu sisi hapa hawataki sisi tutetee ubingwa wetu. Yani wao wanajiamini kwa tayari wao washachukua ubingwa safari, lakini bado bado sana, bado sana, yani sijiamini hilo.
Mungu bwana mbishi. Ajipange sana mtani, ajipange sana mtani.
Ajipange tena vizuri mno. Hivi hivi, yani kwamba hata nafasi ya pili huwezi kupata kwa sababu na uhakika wadogo nyuma wanakuja nao wanakuja moto hivi.
Simba Sports anakosha nani pale mpaka sasa hivi anakukosha pale Simba Sports?
Mimi asilimia kubwa wachezaji wote, wachezaji wangu wote wa Simba mimi wananikosha, najiamini kwamba ni hawaniangushi. Kila wanafanya kile ambacho mimi nakipenda.